Matangulizi kabla ya kuingia kwenye sura yenyewe. Suratul Baqara min atwali suwari al-Qur'ani. Suratul Baqara ni katika sura ndefu zaidi ndani ya sura za Qur'ani. Ala al-itlaq, ili suala liko mutlaq kabisa. Wa hiya min as-suwari al-madaniyati allati tu'ni bijanibi at-tashri'i. Sura hii ni katika sura zilizoteremka Madina, ambazo kama tunavyofahamu sura za Madina zimekuja kuweka misingi ya sheria za kuendeshea jamii ya Kiislamu. Wakati huo Uislamu umebadilika sura yake, umekuwa unaendeshwa kama dola. Ulivyoanza Maka ulikuwa chini ya pressure kwenye khilafa ya makafiri washirikina. Waislamu hawakuwa huru, wanakandamizwa. Kwa hiyo sura zilizoshuka Maka zilikuja kumtambulisha Allah ni nani, historia ya ulimwengu, wajibu na majukumu ya binadamu na mambo kama hayo ya kujenga hoja za kumtambulisha mwanadamu hakika wa uwepo wa Allah na kwamba Allah ana utaratibu wa kutuma mitume. Hakukuja sharia Maka kwa sababu isingefanya kazi. Hakuna pahala na hakuna namna ya sharia kufanya kazi kwenye dola ambayo watu wake bado wana nguvu, maadui wa dini. Lakini Madina sura ilikuwa imebadilika. Jamii ya Kiislamu ilikuwa ina watu wengi wamestaarabika, lakini kwa sababu wanatoka katika ujahilia, walikuwa wana mila mbovu mbovu potofu, na kwa maana hiyo jamii yao mpya hii ilikuwa inahitaji guard. Kwa hiyo kitu kinachokinga maharibiko ya jamii ni sharia, utawala wa sharia. Kwa hiyo walikuwa wanahitajia sana sharia Madina. Kwa hiyo ilishuka Madina na kwa kiasi ilikuwa imekuja kutandaza uwanja wa sharia. Fa innaha kasha'ni sairi suwaril madaniya. Kwa hiyo sura hii kama zilivyo sura nyingine za Madina zilizoteremka Madina, allati tualiji nidhama walqawanina. Sura zilizoshuka Madina zilikuwa zinakuja kujenga nidhamu ya uendeshaji wa jamii. Maka ilikuwa ni hoja tu za kuthibitisha uwepo wa Mungu, siku ya malipo na dalili zake. Lakini Madina sasa panabadilika, pana jamii inayotaka isimamiwe, uonekane hasa, ionekane mila na utamaduni wa huu mwenendo mpya wa maisha, dini hii iliyotoka mbinguni, dini ya Mola Muumba. Kwa hiyo dini wanasema the way of life, na hizi ways of life duniani ziko nyingi. Duniani kuna dini nyingi, na kila dini ina taratibu zake za kuihifadhi na kuilinda mila yake. Kwa hiyo na Waislamu nao walikuwa wanahitaji hicho kitu, kama Allah alivyotangaza, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allah ndiye aliyemtuma mjumbe wake huyu wa mwisho Muhammad, akampa uongofu, mwenendo wa maisha, akampa na dini ambayo ndo mwenendo wa maisha, liyudhhirahu ala dini kullihi. Lengo la kuletwa mtume huyu, dini atakayoisimamia iwe ndiyo modeli, iwe ndiyo bora nzuri, ishinde dini zote zilizopo duniani. Kwamba vile ikitekelezwa, ikiwepo ile jamii yenyewe na ikapata uongozi mzuri, mwendo watakaokwenda jamii hii itakuwa ni kiigizo kwa watu wengine, waseme wenzetu wamenyooka zaidi, wenzetu wana kitu bora zaidi. Pale ndo kwenye ustaarabu. Na ni kweli dini iliposimama watu walikuwa hawapigwi kwa vita, wanasilimu wenyewe kwa kuona mazuri ya Uislamu tu na tabia za Waislamu. Kwa hiyo sura zilizoshuka Madina zilikuwa zinakuja kujenga nidhamu ya uendeshaji au mwendo wa jamii.
Pana ya watu wengi wastaarabu. Walqawanina, na sura zilizoshuka Madina zilikuwa zinaleta sharia, zinakuja kuweka sharia au kanuni za usimamiaji wa watu watakaokengeuka wakaharibu maadili, mila na utamaduni wa jamii yao. Kwa hiyo zimekuja kuleta sura za Madina an-nidhama, nidhamu, walqawanina tashri'iyya, na kanuni za uwekaji wa sharia, allati tahtaju ilaiha almuslimuna fi hayatihim alijtimaiya. Sharia zilikuwa ni muhimu na zinahitajika sana kwa Waislamu wakati ule kwenye maisha yao ya kijamii. Haya maisha yetu ya duniani haya, hii ndo dini. Kwa hiyo kuna watu wataiharibia, watakengeuka, sharia ndo inatumika kuwanyosha, iwaweke sawa. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wanahitaji kitu hicho, kwa sababu wahalifu hawaishi duniani, wanazaliwa kila siku. Sio kila anaozaliwa ana uwezo wa kusikia na kuona. Kwa hiyo sharia huwa inawadhibiti watu wanaoiharibia jamii yao. Ishtamalat hadhihi suratu alkarimatu ala ma'dhami alihkami at-tashri'iyati. Sura hii tukufu ndani yake imejumuisha hukumu kubwa kubwa za kisheria, zile sheria zinazohitajika haswa katika jamii zimo humu, na hakuna muadilifu wa kuweka sheria anayemshinda na kumzidi Allah subhanahu wa ta'ala. Fil aqaidi, zimekuja sheria za kugad au kulinda akida, ile itikadi ya watu. Watu na wao hutunga itikadi zao, lakini Allah kaweka kwa kupitia mtume aliyemtuma itikadi. Watu wote wanaotaka kurudi salama kwa Mola wao wawe na itikadi hii, na watakaokhalifu itikadi, sharia zimekuja makusudi, kama tunavyoambiwa kwenye usuli alfiqhi. Mashekhe wanawachuoni wa fiqhi wanasema sharia za Kiislamu zimekuja zikiwa zina malengo, maqasidi shar'i, the objectives of law. Kwa nini tunawekewa sharia hii? Lengo lake ni hili, inafanya kazi hii kwa lengo hili. Kwa hiyo Uislamu sharia zake zina makusudio, zina malengo. La kwanza kabisa wanasema hifdhu dini. Zimekuja sharia katika sharia zetu za Qur'ani za kuikinga hii dini yenyewe, wasiharibu, wasiichezee watu. Kwa hiyo mtu akiichezea dini, ziko sharia za kuilinda hiyo dini, halafu yakafuata na mengineyo, hifdhul aqli, hifdhul nasli, hifdhul irdi. Sharia ziko ambazo zimekuja kuihifadhi akili, watu wasiharibu akili zao, kama zile zilizopiga marufuku pombe na nyinginezo. Wewe umepewa akili imesetiwa vizuri, alafu wewe unaenda kuiharibu, unakosea na utaadhibiwa kwa hilo. Jamii yenyewe imepewa utaratibu, anayefanya kosa hili la kuiharibu kwa makusudi ya akili yake, mpeni adhabu. Hifdhu nasli, kuhifadhi uzawa wa watu. Hawatakiwi watoto wanaokuja duniani bila ya baba kanuni, watoto wa nje ya ndoa. Kwa hiyo anayefanya kosa la zinaa, adhabu hii apewe, ni kuhifadhi nasabu za watu. Hifdhul mali, kuhifadhi mali. Zikaletwa sheria za wizi kwamba watu wasiachiwe wakaibiana ibiana tu, jambo ambalo sasa hivi ndo mazoea na ndio umekuwa uchumi wa watu unapitia huko kuiba. Kwa hiyo sheria zimekuja zikiwa zina malengo. Kwa hiyo zimekuja sheria Madina kwanza kuihifadhi dini, akida yani, wala ibadati, na zimekuja sheria za kuhifadhi ibada ambayo ni miamala baina ya viumbe na muumba wao. Pia ziko sheria za kulinda jambo hilo. Walmuamalati, zimekuja sheria za kuulinda muamala baina ya watu miongoni mwao wenyewe kwa wenyewe, kama hizo za kudhibiti wizi na mingineyo, hadaa kwenye biashara na mambo mengine. Ndio miamala baina ya mtu na mtu, kikundi na kikundi, au kwenye masala ya ndoa, katoka mtu kwenye ukoo wake anaenda kuposa kwenye ukoo mwingine, wanaunganisha nasabu, Ndoa. Kwa hiyo humu pia watu wanafanyiana muamala mbovu, sharia zipo. Wala akhlaq, pia zimekuja sharia kuhifadhi tabia au fasihi, mila na utamaduni. Wa fi umuri zawaji, yamezungumziwa mambo ya sheria za mambo ya ndoa, wa talaqi na talaka, wal iddati na eda wanapotalikiana watu, au eda ya kufiwa. Mambo hayo yote yamezungumziwa sheria zake kwenye sura hii. Wa ghairiha min al-ahkam shar'iyya, na yamezungumzwa mambo mengine mbalimbali katika hukumu za sheria. Waqad tanawalat al-ayatu fil bada'i, aya za sura hii mwanzo wake zimeelezea au zimesimulia alhaditha an sifati almu'minin walkafirin walmunafiqin. Aya zake za mwanzo kabisa zimezungumzia sifa za waumini na zikazungumzia sifa za makafiri na zikazungumzia sifa za wanafiki ambao ukiwapima kwa vipimo vya imani huwezi kupata jawabu, na ukiwapima kwa vipimo vya ukafiri huwezi kupata jawabu. Ukisema umweke katika waumini anakatalika kwa vigezo, na ukisema umweke kwenye vipimo vya makafiri pia vigezo vinamkataa. Kwa hiyo kuanzia aya ya kwanza mpaka ya tano ya sura hii tumetajiwa sifa za waumini. Kwa hiyo mwenye kutaka awe muumini anatakiwa akopu na hizo sifa. Kama hanazo hizo sifa, yeye sio muumini. Kuanzia aya ya 6 na ya 7, aya mbili tu zikataja sifa za makafiri. Wale makafiri ambao wana expose ukafiri wao, hawaoni tabu wao kukana imani. Hakukuwa na haja ya kusherehesha sana, aya mbili tu zilitosha kutaja sifa za makafiri, na almost ni aya moja tu, hiyo ya pili ni kama sherehe tu. Lakini hili kundi la tatu hili la wanafiki, sifa zao zimetajwa kuanzia hiyo aya ya 8 mpaka aya ya 20, takriban aya 12 zinafafanua wanafiki na unafiki, maelezo ya kina, hoja, mifano ikapigwa, kwa sababu hawa ndio watu wabaya zaidi kwenye jamii yoyote ile. Wanaitwa double standard, dhul wajhaini, watu wenye nyuso mbili. Kwenye ukafiri yupo na kwenye imani yupo, lakini analolidhihirisha silo liliyoko moyoni mwake. Sasa hawa wamefafanuliwa na kuchambuliwa kwa kina, ili kwa sababu mbili kuu tutazielezea inshallah baadaye. Kwa hiyo mwanzo aya zake zimetaja sifa za waumini, makafiri na wanafiki. Fawadahat haqiqata al-imani. Kwa hiyo aya hizi, sura hii, aya zake za mwanzo zimeweka wazi uhakika wa imani. Waumini wa kweli wanakuwa wako hivi. Imeweka wazi hakika ya imani. Wa haqiqata al-kufri wan nifaqi, pia zikaweka wazi uhakika wa ukafiri na uhakika wa unafiki. Ukitaka kujua ukafiri ni nini, hapa tu unajua. Nini unafiki, hapa unaujua. Lilmuqaranati baina ahli saadati wa ahli shaqai. Tumepewa elimu hii kwenye sura hii ili msomaji apate kupima, kulinganisha baina ya njia ya mafanikio na njia ya upotofu, ya hasara. Yule ambaye anajielewa, mwenye kujitathmini, ajue kutumia vipimo hivi, wapi yeye anataka awemo, njia ipi anataka apite, lipi liwe lengo lake. Kwa hiyo kila kitu kikafafanuliwa black and white. Mtu aliye huru na mwenye khiari ajichagulie mwenyewe katika hizi sifa, anataka apambike na sifa zipi.